Sasa viti viko wazi hivi. Hizi ni kama mbio za kijiti.
Wanatoto wanapokezana, wanakuja wengine, atakuja posta master
Watakuja wengine wataendelea.
Mwingine
mwingine, atakuja mkurugenzi mwingine TTCL,
mwingine na wenye viti
Mawaziri watakuja wengine.
atakuja wenye vitu wa bodi mwingine
wengine, anakuja mkurugenzi mwingine wa mfuko wa mawasiliano
wa mawasiliano.
Ila hawa wote wakitoka hawa
na mwenyekiti mwingine wa bodi ya mfuko wa mawasiliano mwingine.
tunawalipa mafao ama huwa inakuwaje?
Hii kutoa hii unapata.
Wanaenda hawa kwa sababu wako katika level ya utumishi wa umma, unaenda pale, unaenda utumishi pale.
Wana namna yao kumaliza.
Pale unakuwa unaripoti pale asubuhi na jioni, una namna yake.
Na namna yao. Una namna yake.
Kama mimi ninavyoyashika hivi, una namna yake.
Kuna namna yake.
Unaona mimi ninavyoshika hivi?
Hii usiogope.
Sio kwamba umemaliza.
Unajua rais hakurupuki.
Sio unaenda
Anajua ni end game. Yaani lazima anajua end game ni nini, mwisho wake ni nini. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kawaida tu.
Unakwenda pale utumishi pale, una kama mimi nilivyoshika hivi, unameshika nini?
Gazeti unasoma tu
Unayasoma.
Unasoma.
Lakini mshahara unaingia.
mpaka muongozo utoke.
Ndio. Mpaka mwongozo mwingine utakapotoka.
Na mshahara unaingia kwa.
Ndio.
Katibu mkuu kiongozi ndio kazi zake.
Kazi zake hizo. Sasa huko tunamwacha katibu mkuu kiongozi, balozi,
Ndio kazi zake.
Lazima wasikilizaji waelewe.
wajua, ndio, sawa sawa.
Waelewe kama hawa bwana huku tumewatoa.
Hizi ndio kazi za katibu mkuu kiongozi.
Ndio kila kitu kimeishia hapo, wanapewa mafao ama nini, mshahara unaendelea kuingia.
Utumishi pale, utumishi. Kwa sababu kwa level ya utumishi wa umma.
Alichopoteza ni cheo tu.
Na
Unajua kuna vyeo vya kisiasa. Kwa mfano vyeo kama waziri. Waziri ni cheo cha kisiasa.
ndio.
Kwa hiyo waziri ukishapigwa chini shughuli imekwisha.
Waziri ni basi tena.
Basi.
Wewe unabaki na ubunge wako unaishi.
Hivi si vyeo kama mkuu wa mkoa, hizi wakuu wa wilaya, lakini hizi watendaji, level ya utendaji, hawa makatibu wakuu, naibu katibu mkuu, sio ametenguliwa, au wakurugenzi hawa, level hii yote wanaenda
Hizi hawa watendaji hawa. Hawa watatu hawa. Hawa wakurugenzi Bwana Zembwela ndo ni watu watatu tu hapa ambao watarudi utumishi.
utumishi. Watu watatu hao ikitoa bodi
Hawa waliobakia wengine wote wakaendelea shughuli zao na maisha mengine hapa pembeni.
Kushnehi Babuji.
Basi.
Lakini kuna kitu kimoja tujifunze hapa ambacho nadhani Watanzania tulikuwa tumeshasahau.
Ndio.
Tunakumbushana kila wakati, mbona maisha tuko tunaishi tu. Nadhani sasa hivi tuanze kusema hivi, tunaanza kuiona sura nyingine ya Rais Dr. Samia Suluhu ambayo tukuwa kuijua.
Samia.
Na mimi nadhani niseme tu katika kwa hali inavyokwenda, kama ni mfuatiliaji wa matukio utagundua tuanze kuishi humo.
Na Ndio.
Tuanze kuishi humo.
Kuishi
Rais Samia inavyoonekana hana simile.
Ndio.
Hana simile. Sivyo kama tulikuwa tunafikiria. Sio poa kama tulivyokuwa tunadhani. Yaani sio kweli.
mpole nini, sio mtumbuaji.
Tusimchukulie
Tusimchukulie Mheshimiwa Rais poa poa.
Tofauti yake ya Rais Samia na mtangulizi wake, hana mbwembwe anapokutumbua.
Yeah.
Unajua mtangulizi wake alikuwa anakutumbua afa anakusimanga.
Hana alafu wakati wa kuapisha pale, wakati anapoapisha wengine.
Yaani anaweza akakusimanga yeye mwenyewe. Unajua anakusimanga? Yeye anakwambia naweza nimekutumbua wewe.
Sasa wewe ndio unaanza kujua kwamba kumbe huyu aliondolewa kwa kitu hii.
Na anasema kabisa kilichokutimulia.
Kilichokutimulia
Na hakisemi kwa lugha ya kupelemba pelemba,
Kupamba pamba.
anakunyoshea
anakunyoshea. Kwa hiyo ilikuwa inaleta maumivu makali kweli kweli.
Yaani maumivu ya PDF na maumivu ya siku ya pili wanapoapishwa wengine, wewe pale unanyoshwa.
ya mnyosho, unanyoshwa pale.
Kwa sababu ukitaka kuthibitisha haya, chumvi jana tu gazeti limeandika vizuri, siku 19 tu mitikisiko.
Halo, ya hatari.
Sasa hapo hatujaongea mafagio mengine ambayo hayatajwi.
Ukuona wewe mwananchi?
Kuna lile fagio lililopita Ikulu, lile la kihistoria ya Bwana Zembwela.
Huyu bwana huyu.
Ile jeshini tunaita kupiga reki.
Unazungumza mtangulizi wa Rais Samia alibadilisha wakurugenzi wa usalama wa taifa wawili katika muda wake wa miaka 5.
Unazungumza.
Rais Samia akawapiga wawili chini
Bwana wewe.
katika miaka 3.
Unasema? Sijakusikia. Wewe ongea.
Nasema wakurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alimkuta yule bwana yule nani yule, akamfyetua, akawekwa yule mwingine yule.
Kafi.
Huyo mwingine wanasema wamtumie neno zuri kastaafu. Lakini kawekewa mwingine tayari. Hatujui nini kimetokea, hiki kawekewa mwingine, tumewekewa mwingine hapa. Na basi sasa hivi kuna mtu anaitwa Nombo.
Na ukumbuke na
Mombo, Mombo.
Mombo. Ukumbuke kuna mmoja alihamishwa
Alipita mmoja alishangaa shangaa.
akaleta ofisini huko kwa rais huko, akaonekana kama ana
Wasikiliza, alipomfyatua yule aliyemkuta yule, akamchukua mmoja hivi.
rais akakata.
Akapeleka usalama taifa pale. Akakaa kaa. Akaonekana naye kama kalegea legea naye. Akafyatuliwa. Akawekewa mmoja mwingine ambaye hatuambii nini kimemkumba, lakini tumemweka staafu. Kawekwa mwingine. Sasa wewe katika mazingira hayo
Kwa hiyo huyu wangapi huyu?
Katika mazingira kama haya
Huyu wangapi?
watatu.
Na miaka hii Kwa sababu apigi kelele na msimangi mtu.
Pale.
Nyinyi mnaona poa.
Wewe jifanya unakunywa dafu tu kwa glasi.
Dafu ni dafu tu.
Linywe mule mule.
Mule mule.
Kwa utulivu na utuo.
Mpaka mule mule mwingine anatoka na jagi kabisa. Anatoka na jagi. Eti ni mwagie maji huko.
Kamishna mkuu wa TRA. Kaambia japokuwa kazi umefanya vizuri, wewe utadata wewe.
Utadata wewe.
Hapa.
Pembeni.
Kurasa za magazeti.